Naibu Rais William Ruto amemrai kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuungana naye ili wasake urais kama timu moja katika kinyang'anyiro cha mwezi Agosti.
Ruto anasema kwamba sera zake zinaoana na zile za Musyoka, huku akipigia debe kauli mbiu yake ya Hustler.
Namna kama anavyotuarifu Francis Gachuri, naibu rais hakuchelea kuvirushia vyama pinzani vijembe akivitaja kama vya kikabila.
Ndiyo mirindimo iliyomkaribisha naibu rais William Ruto na kikosi chake alipotua kaunti ya Makueni. Huku zikisalia siku 199 wapiga kura wajitose debeni kukitegua kitendawili cha urithi wa Ikulu. Ruto alikuwa na mawili matatu kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Kalonzo ameng'ang'ana na huyo mtu juzi. Sasa nimesikia hata Kalonzo naye amechoka, amesema nikiendelea na huyu mtu hata mimi nitaonekana mjinga. Si namna hiyo? So mi naona sasa, kwa sababu Kalonzo naye amechoka na hiyo mtu, si tuungane na yeye sasa tuunde hiyo serikali ingine ama?
Musyoka ameshatangaza ari yake ya kuwania urais mwezi Agosti akiwa mmoja wa vinara wa muungano wa OKA, lakini kulingana na Ruto itakuwa afueni zaidi kwa Musyoka iwapo atakubali kuungana naye katika safari ya Ikulu.
Sasa mi nauliza nyinyi, si hata huyu ndugu yangu Kalonzo, kwa sababu yeye naamini Mungu kama vile mi naamini Mungu, si tushikane ndio tutengeneze hiyo serikali ingine ya mwaka ujao? Mkimpata mtamwambia.
Kwa sababu sisi tunaunganisha Kenya, tunataka ndugu yetu mkubwa, kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka aungane na sisi.
Kaunti ya Makueni ina takriban wapiga kura 450,000 na ilimpigia kura kwa wingi kinara wa chungwa Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler.
Wakati huu Ruto akiwarai kubadili mkondo na kuabiri wilbaro.
2007 mimi nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister, si ni kweli? Nikafanya Uhuru Kenyatta, mimi nimemsaidia mpaka amekuwa rais, si ni kweli? Sasa mimi niko na makosa na mtu? Si nimesema safari hii wacha nisaidie hawa mahasla hata na hawa tuwainue, kwani iko makosa?
Wewe Raila, mwaka 2017 ukatuongoza tukatae matokeo ya kura, baadaye ukajificha. Yule Uhuru ulikuwa ukisema hajashinda, ukaenda kula chakula kwake na ukatuache nje.
Ruto akipigia debe chama cha UDA akikitaja kama cha kitaifa na chenye uwezo wa kuwaunganisha Wakenya wote.
Msikubali tugawanywe ati chama ya kona na kabila na kijiji. Tunataka tuungane kwa chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo ya kuunda serikali, ambayo iko na uwezo ya kushughulikia changamoto zetu zote, ndio tuweze kuwa na Kenya ya usawa, ambayo ni Kenya ambayo kila mtu atajivunia kuwa Mkenya.
Ziara ya Ruto ikitamba maeneo ya Nzeveni, Nguumo na Kya Mbeke alikohutubia mikutano ya hadhara katika pilkapilka za kusaka kura. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.